Also without reading everything. Ndio maana ukiniuliza cha kwanza Mkristo anachohitaji ni thorough reading. Just read the Bible throughout.
Yes. Kwanza, yes.
Usitafute ufunuo, just read. Kama mfano usoma vitabu vyetu vya literature shuleni, you just read first.
Read it, yes.
Then tutasema let's study now. Ko Bible study is not possible before reading.
Reading program.
Hizi reading programs zinasaidia sana kama sasa watu wakijua now how to pay attention, kwa sababu you can read and not get anything.
Yes.
Sababu Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo sehemu nyingi, anawaambia, anauliza maswali, Yesu anarudisha swali, je, hamkusoma?
Okay.
Na you are, sorry, you are talking with a lawyer, a professor of the doctrines of Moses and prophet. Unaongea na mtu ambaye amesoma Farisayo, anaitwa rabai, mwalimu. Rabai ni lugha ya heshima kwa Wayahudi ya mtu ambaye amesoma vizuri mambo ya dini. Then rabi anakuja kumuuliza Yesu a question. Yesu anauliza swali, haukusoma? Maana yake ile neno haukusoma kwenye sehemu nyingi ambapo tunaweza tukapitia, neno hamkusoma alikuwa anamaanisha neno Kigiriki anaginosko, ambayo maana yake paying attention to details when you are reading. Ni kusoma kwa kuangalia na kuangalia na kuangalia, sababu ile neno la kwanza ana maana yake by repetition.
That's a following. Yes.
So you read again and again na kuangalia alikuwa anamaanisha nini kabla ya kufika na conclusion.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo that's where we are failing as Christians.
Okay.
If we do that, we'll be able to build culture nzuri ya usomaji wa maandiko bila kuwa na haraka.
Okay.
Then tunajenga msingi mzuri ya Wakristo ambao they don't just fast track wanachotaka kwenye maandiko. Wanataka wasome kwa utaratibu na kuhakikisha kwamba wanapata ujumbe uliokusudiwa.
Ili waweze, yes, understand.
Kumbuka, unaposoma Biblia, we sio main audience.
Okay.
Yesu hakuwa anaongea nawe direct, alikuwa anaongea na Petro. Kwa wewe unapata kama reported speech.
Okay.
Kwa unatakiwa usome kwa makini na kuelewa alikuwa anamaanisha nini.
Na hiyo position ya muhimu sana.
Yeah. Unakaa alikuwa anaambia kina nani?
Alikuwa anawaambia kina nani nini? Yes.
Kwa mfano, anamwambia Petro wakina Petro kwenye Mathayo 24, anamwambia kizazi hiki hakitapita. Wewe ukisomaje unataka kusomaje? Kizazi kile hakikupita kabla hili alichosema kutimia.
Yes.
Sasa Yesu amesema kizazi hiki na unajiweka wewe. Anawaambia hamtamaliza Yerusalemu kabla mwana wa Adamu hajaja.
May God help us.
Hamtamaliza Yerusalemu, sio wewe.
Alikuwa anawaambia wao.
Wow. Kwa unaanza kuwaona kwenye mazingira yao kwanza. Hiyo ni kupay attention. Hiyo ni kupay attention tu. Kwanza kuona ya kwamba okay, alikuwa anaongea na nani? Hiyo tu ni kusoma. Hiyo ni na yenyewe ni muktadha. Alikuwa anaongea na nani? Unaona? Na kubaki kwenye kile ambacho mwandishi anasema kwanza kabla hujapata revelation yoyote. Sababu you can't have revelation if you have not understood it.
Sure.
Kwa kwanza unaelewa kabisa, na ndio maana Mungu ametupa we use natural mind kwenye kusoma Biblia.
Sure. Sure. Okay.
Lakini by the help of God when we read now tunapata taarifa maana sahihi kwa kupay attention to details.
Attention, yeah.
Basi. That's very important. Vitu vingi tungeacha kuvitumia kama tungepay attention to details. Juzi nilikuwa nacheka sana baada ya kugundua sema Ayubu akasema, mtu mmoja alikuwa anasema Ayubu akasema mjue sana Mungu ili mwe na amani, ndipo mema atakayojua.
Sure, sure. Ile na amani.
Hata sio Ayubu amesema. Ukisoma 22 mstari wa kwanza ni Elifazi Mtemani alikuwa anamwambia Ayubu kwa kumnanga kwamba hamjui Mungu.
Kina safari.
Wewe humjui Mungu, mjue Mungu ndio maana majanga yanakupata. Unafika 32, unafika 32, Elifazi Mtemani anakuwa corrected na Elihu.
That is the problem ambayo tunakuwa nayo. Na safari, yes.
Elifazi Mtemani, Sofari, Bildadi na nani na Ayubu anakuwa corrected na kijana ambaye watu kusoma kitabu cha Ayubu hatumuone, anaitwa Elihu.
Elihu.
He literally corrected them. Labda nisome hii, labda tunaweza kusaidia.
Twende, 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 twende.
Nataka tu tupate ile umakini wa kusoma Biblia.
Yes, yes.
Ayubu iko nyuma ya nani? Nyuma ya Zaburi.
Sawa.
Angalia pale.
Aha. Kwa waliongea, unajua unaposoma majadiliano.
32, right?
Elifasi anaongea, Ayubu anajibu. Bildadi anaongea, Ayubu anajibu, anajibu mwingine. Walikuwa na mnanga watu watatu. Sasa kwa mfano ukifika 32 discussion na change. Watu wengi sana tumetengeneza doctrine kwenye Ayubu 1, 2, 3.
God.
Hatujawahi kufika 32. Na many people have not reached there. Siku tulikuwa nasoma na rafiki yangu natoka Arusha kwenye gari, we started to discuss how tumetafutaje hizi tafsiri? Mbona hapa tujasoma kitabu kizima? Kwa kama kuna makosa yalisemwa yamekuwa corrected ndani ya kitabu hicho hicho. Shida ni kwamba unaweza ukarely kwenye makosa kwa sababu hujasoma mbele.
Sure.
Yaani kama kipindi hiki tumekosea mwanzo, dakika za mwisho tukajirekebisha, lakini hakuna mtu aliyesikiza mpaka mwisho.
Sure.
Kwa hiyo ameondoka na yale ya mwanzo ambayo ni makosa.
Na yale ya mwanzo, yes.
Na angalia correction unayopewa hapa. Mstari wa kwanza kabisa. Sasa basi hao watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe.
Akiwa mwenye haki machoni pa mwenyewe, okay?
Hiyo yenyewe ni shida ya Ayubu tena.
Yeah.
Self righteous. Sio kitu kizuri. Anasema ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi. Nimeona Kiingereza anaitwa Buzite. Sasa huyu ndugu alikuwa Buza au wapi sijui. Buzite. Sasa katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu.
Zaidi ya Mungu, yeah.
Okay, kwa hiyo unaposoma Ayubu 1 mpaka 31 kuna mtu anajihesabia haki zaidi ya Mungu.
Haki, yes.
Don't take everything he said. Ndio umakini unaanza kupata hapa. Mtu aliyejihesabia haki zaidi ya Mungu unampaje maksi?
From, okay.
There should be errors kwenye 1 mpaka 31.
Mpaka 31.
Na Bible ni honest book. Errors za Ayubu zimeandikwa ili uzione, usifanye error alizofanya.
Yes.
Shida ni kwamba usiposoma yote huoni error ya Ayubu na correction of his errors. Kwa unaondoka na error kwa sababu umeishia 30 na unafundisha hiyo error.
Alafu unasimama na era unafundisha na yes.
Ungefika mpaka 42 ungeepuka hiyo error, usingesimama Jumapili kuifundisha. Sasa angalia hapo asema tena, sasa mstari wa 3, tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu kwa sababu hawakupata jawabu. Kwa mambo aliongea kina Elifasi sio majawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa.
Okay.
Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye.
Sawa. Kuliko yeye.
Kwa aliwapa heshima kwa sababu ni wazee.
Okay.
Na akasema hapa vizuri. Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi
Akajibu akasema.
akajibu kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana, kwa hiyo nalijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionayo. Kwa alitulizana. Nilisema yafaa siku ziseme age, eh?
Sawa.
Sawa, eh? Na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Hekima, sawa.
He will correct that. Kwa usikopi tu hii, ataicorrect alichokisema. Akasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili.
Imo roho ndani ya mwanadamu.
Kwa hiyo sema actually God can give a person revelation hata kama ana umri mkubwa. Na sometimes kijana anaweza akatoa wise counsel.
Sure.
Hii sio kutoheshimu wazee, lakini inaonyesha not always days gives nani, days give understanding.
Sawa.
Days speak and multitude of years inaweza teach wisdom. You can be old and then very young intellectually or in the mind. Mbona anachosema hapa?
Okay.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 10.
Wa tisa anasema sio wakuu walio wenye hekima wala sio wazee watambuao hukumu.
Yes. Watambuao hukumu. Yes.
Amerekebisha ngapi? Ile ya 7, yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe.
Yes.
Lakini anaonyesha sio wakuu walio wenye akili wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nilisema nisikilizeni mimi nami nitawaonyesha nionavyo.
Nionavyo.
Basically, baada ya Elihu kuongea hakuna tena kati ya wale rafiki zake walioongea. The first step ni Mungu anaongea. Na Mungu ameongea asimcorrect Elihu, lakini kuendorse alichosema Elihu. Kwa doctrine tunapata kwa Elihu na maelezo ya Mungu.
Yes.
42 Elihu, Ayubu anatubu. 42.
Okay.
Nisema paying attention na kusoma kila kitu yote. Anasema ndipo Ayubu akajibu, mstari wa kwanza, akamjibu Bwana. Kwa hiyo Bwana aliongea hapo mpaka 42, 41 huko. Akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ni nani afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu.
Mm. Mm.
Haya ndo maneno anachokiri. He is repenting of what he done.
Yes, yes, yes.
Mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua.
Ya kunishinda mimi nisiyajua.
Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno. Mstari wa 8 anasema hivi, matano, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu linakuona.
Mm. Okay.
Ukisoma Message anasema I've been hearing of you via rumors. Kwa anachosema Ayubu pale, anasema I've said rumors about God. I didn't know what I was saying.
But now I see.
But now I see clearly and I was wrong. Na amesema hapa kabisa, anasema hivi, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu, anajuta na kutubu katika mavumbi ya majivu.
God. Na kutubu katika yes.
So he's saying what I said was wrong. Sasa sisi tunabaki na what he said. Bwana ametoa na Bwana alitoa. Was it right? Tungetakiwa kustudy pia.
Yeah.
Sawa. Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Was it right? Tunatakiwa tustudy kwamba hizo statements za Daudi ziko sawa.
Study tena, yes. Yes.
Inakubaliana na tabia ya Mungu, au alimsingizia Mungu, au aliona Mungu ndio anachemsha, yeye yuko sawa.
God. Oh God.
Naona eh? Because that's just very important, paying attention to detail.
Attention. Attention.
Na namna nyingine ya kwanza ku pay attention to detail kwenye Bible reading, just read thoroughly.
Mm.
Usitafsiri Ayubu 1, soma mpaka Ayubu 42 kwa kuangalia nani anaongea, anaongea kwa nani, anaongea lugha gani, anaongea wakati uliopo au wakati ujao, ameweka msisitizo gani, mambo gani yamerudiwa.
Mm. Kwenye context ipi? Kwa nini? Yes. Mm.
Baadhi ya mambo tu marahisi kwenye kustudy. Kwa when you read thoroughly, you pay attention.
Attention.
Kwa neno la Mungu sasa ni muhimu tu kama tutapata tunachotaka kupata ndani yake, kabla tujacheki ule umuhimu wake sasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni muhimu kwa sababu hiki ni kitabu pekee kinachohusu imani yetu, hatuna kingine.
Yes.
Kwani tusome vibaya? Kwani tusome vibaya?